Mwenye imani ana utii, mwenye utii ana unyenyekevu. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu sio utumwa. No, unyenyekevu ni wisdom. Unyenyekevu ni hekima. So haimaanishi kwamba nikiwa mnyenyekevu mimi ni mtumwa. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu ni kuonyesha kwamba una wisdom, lakini unyenyekevu huonyesha kwamba wewe you are, wanasema ile kwamba umekuwa. Mtu mwenye unyenyekevu anaonyesha amekuwa. Mtu mwenye hana unyenyekevu ana kiburi. Kwa mtu mwenye kiburi huyu ni mchanga. Ngoja nikwambie, nisikilize vizuri. Ukishindwa kanisa la kwanza, kanisa la pili nalo utalishindwa. Na kueleza ukweli. Ukishindwa cha kwanza, cha pili, cha tatu utazikwa nacho. Suluhisho sio kwamba adui na ninakwambiaga hivi, usikimbie kanisani kwa sababu umekosana au umeharibu. Tengeneza uondoke kwa amani, kwa sababu kuna kesho na you don't know yo. Usimnizarau leo. Na la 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 la. So unaweza ukanizarau leo, ukaona wapi anavaa suti, ana tai, anavaa tu hivi, ana chochote. Kuna siku utanikuta kwenye 18 ndio utashangaa. Shikamoo baba, mi babako. Siku yote, ngoja nikupe hii mbinu, ngoja nikupe hii mbinu. Hata kama umefika mahali, iwe ni kikundi, iwe ni kanisa, iwe ni mtaani, iwe ni zile kausha damu mnazojiungaga, iwe ni vile vikoba mnajiungaga, usiondoke kwa timbwili mwanangu. Leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu, no? Hujui pana kuchaje, unajua. Mwenye anajua ni Jehova. Heshimu watu ili upate vitu. Heshimu watu ili upate baraka. Acha kudharau watu. Ala, pua yaangalia chini kuliko hata ya kwangu, lakini bado una kiburi. Acha kiburi. Acha kiburi ili ufaidi vya watu. Halo. Acha hiyo kitu. Wewe jifanye kijogoo. Mimi siambiwagi hivi. Umebaki nami siambiwagi hivi. Mimi ngoja nikwambie mwanangu, mimi nakueleza ukweli na kuna siku utakuja kuniambia. Tamani kuondoka mahali salama. Hata kama kuna sababu ya kugombana, tengeneza reconciliation.